Jana nimemsikia mwenyekiti wa vijana Kheri James akijitokeza hadharani na kusema kama kuna mahala ambako UVCCM walikosea, anaomba msamaha. Nataka niwakumbushe waandishi wa habari, Kheri James anayezungumza leo habari za msamaha ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa CCM, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale yote aliyoyafanya katika utawala uliopita, sio tu kwamba hatukusikia IGP akimkemea, hata chama chake cha Mapinduzi hakikuwahi kumkemea hadharani. Kheri James aliyesema awamu hii hawatatumia njia ambazo wanatumia siku zote, watatumia sindano. Hakuna jeshi la polisi lilimhoji popote. Hakuna Chama cha Mapinduzi akiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambapo lilisema hapana, huo sio msimamo wetu, huo ni msimamo wa Kheri James. Huyu anayeomba radhi leo, huyu Kheri James aliwahi kusema kama watu hawaamini kama Rais Magufuli anafanya kazi, basi watembee na wake zao. Yaani kwa mawazo yake yeye alitaka watembee na wake wa Watanzania ambao wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais hakuwa anafanya vizuri. Huyu Kheri James aliwahi kusema wapinzani wanawadekeza, kwa hiyo watakakomkuta Mbowe na Zitto wawashambulie, alipokuwa kule Arusha. Lakini kama hiyo haitoshi, spirit hii ilienda mpaka chini kabisa, chini. Mwenyekiti wa vijana wa kata ya Sandali akajitokeza, anasema anaomba ruksa, anawaomba polisi ruksa wawaueue wapinzani, wawakatekate wapinzani, wawavunje miguu wapinzani, wawavunje viuno wapinzani na wengine wengi. Nimetolea mifano hii kadha kuwaonyesha wapi tulikofika. Matokeo ya chuki hii yalionekana hata kwenye uchaguzi mkuu. Mtaona kule Chato msafara wa mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu ulipondwa mawe. Mtaona kule Tarime vijijini kwenye jimbo la Mheshimiwa John Heche watu waliuawa wakati wa uchaguzi. Watu waliuawa. Kama nilivyosema kwenye maneno yangu ya utangulizi, kuna Watanzania walioteseka, waliokimbia, ambao ni wajane, ambao ni wagane, ambao hawapatikani, hawakupatikana kabisa. Yaani wazazi wana nguo, wanajiuliza tuzike, tuanue matanga ama tusubiri atarudi. Wako Watanzania. Na nashukuru leo waandishi wa habari, baada ya miaka 5 hata wingi wenu unaonyesha kwamba huenda huko mbele kuna uhuru wa vyombo vya habari. Nimefurahi hata kuwaona mmekuja kwa wingi huu.